Aina nyingine ya msukule ni mtu ambaye mwili wake ndio umechukuliwa msukule. Hapa roho yake na nafsi yake ziko sawa, lakini mwili unachukuliwa msukule. Huwa inafanyika nini? Kile ambacho mchawi anafanyanga, anaweza akatuma kama roho ya mangonjwa. Kwa mfano, ukiangalia kuna mtu amewahi kuishi anaitwa Lazaro na mwingine alikuwa anaitwa Tajiri. Maandiko yanasema ya kwamba Lazaro alikuwa na ugonjwa ambao ule ugonjwa ndio baadaye ulikuja kumuua. Lakini ukiangalia vizuri utaona kwamba ule ugonjwa wa vidonda ambavyo Lazaro alikuwa nao, ule ugonjwa hukuwa mpango wa Mungu kwamba Lazaro akuwe na yale magonjwa, lakini ulikuwa ni mpango wa shetani. Ndio maana ule ugonjwa ulimfanya kitu ya kwanza akakosa kuwa na chakula. Ule ugonjwa ulimfanya Lazaro akashindwa kuwa ako na interaction na watu vizuri. Kwa hivyo kuna wakati wachawi ili wamchukue mtu msukule, sasa wanachukuanga mwili kwanza, watakurushia mangojo ya aina fulani. Baada ya kuwa wamekutupia yale magonjwa, yale magonjwa yatafanya mwili wako ushindwe kuibeba roho ambayo iko ndani yako. Yale magonjwa yaliyo ndani ya mwili wako, mwili wako utadhoofika kiasi kwamba hautaweza kubeba roho. Kwa hivyo ni bila shaka utakufa kabla wakati wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana ukisoma maandiko yako vizuri utaona kwamba Elisha akafa kwa ugonjwa wake ambao aliungua. Elisha kumbe aliuawa na ugonjwa, alichukuliwa msukule na ugonjwa. Yaani akakamatwa na ugonjwa ambao ule ugonjwa uliattack mwili wake, mwili wake ukashindwa kabisa kuibeba roho. Ikawa ni lazima sasa afe. Sijui kama naeleweka. Sasa namna nyingine ama njia nyingine ambayo wachawi wanamchukuanga mtu msukule ni pale ambapo mchawi atauchukua mwili wa mtu, atachukua moyo wa mtu, sio mwili. Atachukua moyo wa mtu. Wajua moyo, ukiangalia kwenye Biblia yako vizuri, moyo ni muunganiko wa roho na nafsi. Na kuna vile mchawi anaweza asitake mwili wako akauchukua msukule, lakini akaamua achukue moyo wako ambao ni muunganiko wa roho na nafsi. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa 3 kuanzia mstari wa 18, maandiko sema, kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake ukauishwa, bali roho yake mwili wake ukauawa, bali roho yake ikauishwa. Anasema ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni. Huyu ni Yesu sasa. Maandiko yanasema ya kwamba mwili wake uliuawa Yesu, lakini roho yake ikauishwa. Ina maana roho yake ikatiwa uhai ndani yake. Nisikilize kwa makini. Tunapoongelea kuhusiana roho ya mtu kuuishwa, tunamaanisha kwamba inatiwa uhai. Ina maana kwamba roho yako inaongezewa uhai, inakuwa nafsi hai. Sasa muunganiko wa nafsi na roho ndio inaitwa moyo. Kumbe kuna wakati mchawi atachukua roho yako, atachukua moyo wako, na ule moyo wako anauchukua kabla wakati wake. Ina maana huyu mtu tayari ameshakufa. Maana kwenye kile kitabu cha Yohana, Yakobo mlango wa 2 na mstari wa 26, maandiko yasema kama vile mwili pasipo roho umekufa. Mwili ukikosa roho unakuanga tayari umekufa. Kwa hivyo mchawi, kwa sababu yeye ajui kutia roho ama uzima ndani ya roho, ajui kuuisha roho, kile ambacho anakifanya huwa anachukuanga moyo, moyo ambao sasa uko na roho na uko na nafsi, Na anaenda kuzifanyisha kazi. Ndio maana unaweza ukaambiwa mke wako ama mume wako ni mchawi, lakini ukawa hauwezi ukaelewa. Maana mara nyingi unaweza kuwa umelala naye kwa nyumba, ni mchawi amelala, lakini tayari roho yake na nafsi yake zimechomoka, zimenyofolewa ndani yake, na ameenda kufanya uchawi wake mahali kwengine. Sasa yule mtu hawezi ukamshuku kama ni mchawi, kwa sababu atakuachia mwili pale, na akikuachia mwili yeye mwenyewe anachukua roho na nafsi, anachukua moyo wake, sasa anachomoka, anaenda kufanya uchawi mbali. Sijui kama naeleweka. Hiyo ni aina nyingine ya msukule, ama vile ambavyo wachawi wanamchukuanga mtu msukule. Aina nyingine ya vile mchawi anamchukuanga mtu msukule ni pale ambapo mchawi ataua mwili na nafsi ya mtu. Anaua mwili na nafsi ya mtu. Sasa hapa kile ambacho umebakia nacho ni roho yako. Ndio maana utaona kwamba Lazaro mwili wake ulikuwa na magonjwa, lakini pia sio magonjwa tu, nafsi yake haikumwezesha Lazaro kupata chakula. Ndio maana Lazaro alikuwa anategemea chakula kutoka kwa yule tajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kile ambacho huyu mchawi alikuwa amemroga Lazaro, na ninaongelea kuhusiana na Lazaro yule ambaye alikuwa Lazaro alikuwa kwenye zamu za Lazaro na tajiri. Kile ambacho huyu mchawi alimfanyia, alichukua nafsi, ambao kwenye nafsi ndio kuna akili, ndio kuna hisia na ndio kuna nia, na baadaye akachukua mwili wake. Ile roho ya mauti ambayo ilimuua Lazaro, ambayo ilikuwa imetumwa na mchawi wake ambaye mimi simjui ni nani, ilichukua nafsi ya Lazaro na ikachukua mwili wa Lazaro. Ndio maana utaona Lazaro baada ya kuwa amekufa anaenda mbinguni, maana kinachookokanga ni roho. Roho yake ilikuwa imeokoka, lakini mwili wake na nafsi yake zilikuwa msukule. Mwili wake na nafsi yake zilikuwa zimeuawa, zilikuwa zimekamatwa na maroho za mauti, zilikuwa zimekamatwa na maroho za magonjwa. Kwa hivyo kuna wakati mchawi akija kwa mtu anachukua roho ya mtu anachukua nafsi ya mtu na akachukua mwili wa mtu, anakubakishia roho. Na hao ni wale watu ambao wanasemanga kwamba chukua vyote ili ila uniachie Yesu. Ina maana kwamba umemruhusu huyu mtu achukue mwili wako na achukue nafsi yako, lakini kwa sababu Yesu amekuja kuokoa roho yako sasa ili uende mbinguni, akakuachia Yesu aendelee kukulinda roho yako. Sijui kama anaeleweka. Na ndio kitu ambacho kilifanyika kwa mtu ambaye anaitwa Ayubu. Ayubu mali zake zikachukuliwa, akapigwa na shetani katika nafsi yake. Ina maana kwamba katika hisia zake, katika akili zake, katika nia yake, katika mwili wake akawa na madonda. Lakini Mungu akamwambia shetani, usidhubutu kunguza roho yake. Sijui kama naeleweka. Kwa hivyo kuna wakati mchawi akija kwa mtu anachukua nafsi na mwili wa mtu anaufanya kuwa msukule, na akichukua hivyo, ni bila shaka wewe unakuanga tayari hauna tofauti na mtu aliyekufa, maana roho haiwezi ikafanya kazi pasipo mwili na nafsi. Kwa hivyo tayari unakuanga tayari umechukuliwa msukule. Sijui kama naeleweka. Namna nyingine ambayo mchawi anamchukuanga mtu msukule ama anamuuanga mtu kwa njia ya kichawi ni pale ambapo roho na mwili huwa zinauawa. Tunapoongelea kuhusiana na roho na mwili kuwa zimeuawa, tunaongelea kuhusiana na sasa hapa nafsi umebakishiwa. Nao ni wale watu ambao wanakuanga na ideas nzuri za kufanya mambo, lakini hawawezi kuyaendea kwa sababu roho ya huyu mtu na mwili wa huyu mtu tayari ziko katika umateka, zimekamatwa tayari na shetani. Sijui kama naeleweka.
Naomba unielewe tu.